Does it mean tunaweza kuwa na very good music, very good vocals, lakini our sacrifice is not suitable?
Kweli, kwa sababu ina maana hivi ya kwamba a good voice ama sauti nzuri, I said this last time wakati fulani, a good voice will make you a singer, but a broken heart and love for God will make you a worshiper.
Wait, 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 wait. Hebu rudia hiyo ukiangalia hii kamera. Ongea na huyu mtu anakuangalia hapa nyumbani.
Okay. Ya hii video nasema a good voice will make you a singer. Just a mere singer. But a broken heart and love for God will make you a worshiper. Hatuwezi egemea tu side. We have to balance everything. Ya kwamba kila kitu kimehusishwa pale. Hatusema tunaimba vizuri because the Bible says sing and shout for joy to the Lord and play skillful. Ni sawa amesema hivyo. Sikiza, anahitaji because he's God who wants excellence. He's an excellent God. So anahitaji excellence hiyo. Lakini na hatuwezi dwell kwa hiyo excellence tuseme sasa huku kwingine tuachane nako. Hapana, we have to balance everything. We have to live a holy life. Hiyo ndo anatuitisha. Because if you are not living a holy life, just imagine a good voice with a bad life. How is that? Kwa mwanadamu watakushangilia tu ukienda, and that is the entertainment.
You become a man.
Umesisimua watu, wamesikia vizuri, that guy anajua kuimba. But are we here to please men, or we have an assignment that we are called to do, to give to our God? I say this kwamba tumeokolewa kuitenda kazi aliyotuitia.
Okay.
Mbinguni tutaenda, lakini anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kwangu mimi. So if you are not in a relationship, a good relationship with God, na hatuwezi mpendeza Mungu, tunataka kupendeza wanadamu, then we are missing the way, because that is not the way.
Okay.
So anything we do, our focus should be God. Kweli mapenzi ya Mungu anataka hivi. Is God pleased with my life? Yes.